Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Watukufu wa Islam, alhamdulillah, leo tumemaliza juzu la tatu na la nne. Tumesoma juzu la tatu na la nne kwa sababu tunataka tuwai yani tuwai mwezi, tupige advance ya siku moja au ya juzu moja kwenye mwezi. Hiyo ndio tunafanyaga desturi yetu, na misikiti mingi ambayo wanapupia kuzunguka msahafu wote kwenye mwezi wa Ramadhani wanafanya hivyo, hasa Haramain, Maka na Madina, kwa sababu kuna wakati Ramadhani inakuwa tarehe 29. Ikiwa tarehe 29, sasa ikiwa kama hamkupiga advance ya juzu moja, maana yake mtakuwa mmeacha juzu moja kulimaliza. Kwa maana tuko tuna maana Waislamu wakazingatia hilo, wakaamua kuwa wanapiga advance. Naam, kwa kweli hili juzu liko na mengi ya faida. Juzu zote mbili zina mengi ya faida, tukiikalia hatutotoka hapa, lakini nadhani katika tarawih zangu zilizotanguliaga kuna baadhi nilikuwa nishapunguza, kuna baadhi nilikuwa nimefasiri kama mathalan masala ya riba hapa. Masala ya riba Allah amekaripia vikali sana kwenye juzu letu la tatu la leo, tushawahi kuyachakachua. Kisha ukifungua kwenye aya 282 Allah ametufundisha tabia na akhlaq za deni na kukopesha. Yaani mwanadamu sio kukurupuka tu na kukopesha utakavyo kwa yule utakaye. Inabidi mtu uwe makini sana kwa kukopesha. Ipo hadithi inasema watu watatu dua zao haziendi mbinguni. Watu watatu dua zao haziendi mbinguni. Miongoni mwao mtu mwenye alikopesha bila ya kuandikiana wala kuweka shahidi rundo la mali, unakopesha tu mtu hivi kiholela, kisha akakudhulumu, dua zako haziendi mbinguni. Na kumwekesha au kumpa mtu mpumbafu mali, kama Allah alivyosema kwenye sura An-Nisa, itakuwa ni juzu la kesho inshallah, wala tu'tu sufaha amwalakum, msiwape wajinga pungufu pumbafu, msiwape mali zenu. Na mtu mwingine dua yake hairufaiki, haipandi mbinguni, ni yule mtu ambaye yuko na mwanamke mwenye tabia mbaya, hakumpa talaka, akakaa tu anavumilia na kufurahia hali iko yemo. Na kuna wengine anakasirika, hatafanya, nitamwacha huyu nichukue ule, taoa dunia nzima, anakwambia hivyo. Hiyo si haikae na mwanamke mwenye tabia mbovu, huyo na yeye dua zake kiomba asipande mbinguni. Kwa hiyo pako mambo mengi sana katika hili juzu tuko tunastahili kuyazungumza, lakini ambalo naona kwamba linafaa na limenigusa kweli nilipokuwa nasoma ni aya yake ya 75 suratu Ali Imran, aya 75 suratu Ali Imran. Kuna khuluq, kuna tabia Allah ametufundisha hapa fupi, qalama unadi ilaihi. Mara nyingi nakuwa nawakumbusha watu kwayo, hii ni fursa ya kuizungumza. Allah anasema min ahli alkitabi man in ta'manuhu biqintar yuaddihi ilayka. Wako wana wa kitabu ambao ukiwaamini kwenye qintar, rundo la mali, wanakufikishia, wanakuchungia amana. Hapa ahli kitabu ni wakina nani?
Wayahudi.
Mayahudi na Manasara. Hivi nikimwambia mtu anaambia Mayahudi maana yake nini? Anaweza kaniambia wanamfuata Musa. Wanaswara wanamfuata Isa. Wanamfuata Isa aje? Wakristo wanasema kama Isa ni Mungu, wengine wanasema ni mwana wa Mungu, wengine wanasema ni mtume. Je, wote ni Wanaswara? Wale wanasema kama Isa ni nabii ndo Wanaswara. Wenye wanasema Isa ni mtoto wa Mungu ndo Wanaswara. Wenye wanafuata Injili. Sasa wenye kufuata Injili pako wenye wanafuata Injili wanasema kama Yesu ni Mungu, wengine wanasema ni mwana wa Mungu, wengine wanasema ni mtume tu.
Wale
Wale wanasema kama Isa ni mtume ndio Wanaswara. Na wale wenye wanasema ni Mungu hao sio Wanaswara, ni Wakristo. Ndio Wanaswara. Ndio Wanaswara, ndio Wakristo. Mmejitahidi. Wayahudi ni watu wanasema kwamba ni wafuasi wa Musa. Kwa sampuli yote watamheshimu Musa. Almuhimu wao ni wafuasi wa Musa. Hata wakidai kwamba Musa ni Mungu, hata wakidai kwamba Uzairi ni Mungu, hata wao wanashiriki. Na ndio maana Allah akatia dosari kwenye Qur'an akasema eti waqalat alyahudu Uzairu bin Allah waqalat an-nasara al-masih bin Allah. Wakasema Wayahudi Uzair ni mtoto wa Mungu, na wakasema wa Naswara Isa ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo wote ni washirikina au sio washirikina? Sio washirikina. Uzair ni nani? Mnamjua Uzair?
alikuwa ni nabii wakati wa kabla ya Isa,
Alikuwa nabii kabla ya Isa.
kabla
Alikufaga Allah akamamsha miaka 100. Alikufa miaka 100 akaamshwa. Alitajwa kwenye Sura al-Baqara juzu la jana aya 259, au kalladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha, yule ambaye alitembea alipitia kwenye kijiji, alipita kijiji akutana kimeangamia. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, akashangaa, hivi kweli Allah hichi kijiji anaweza kukihuisha baada ya kufa kwake? Pale penye mtu unaona walikufaga wazazi hawajarudi, kweli watarudia kweli, kiyama kitakuwepo? Unakuwa na shaka. Amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha, Allah akamuua miaka 100 akamfufua. Qala kam labist, akamuuliza ulilala miaka mingapi hapa? Kawaida ukilala usiku unaweza kuwa umelala hata saa nyingi, lakini ukiamka ukishtuka asubuhi unaona kama ni saa ndogo. Akamuuliza ulilala miaka mingapi hapo? Qala labistu yawman au ba'da yawm, akasema ni siku moja. Ndio hata siku ya kiyama, Sheikh, ndio hivyo. Yaani wewe ghafla unaweza ukaenda ukalala, ikawa ndio usiku wako wa mwisho. Unajikuta siku ya kiyama tu umeshtuka. Kama kisi mtu ukiweka kichwa chako kwenye kitanda umechoka, ukalala saa 12 unashtuka, unaona kama ni tu dakika tu kidogo, na ndio siku ya kiyama. Watu watafufuliwa kwenye kaburi zao, watashtuka, wataona kama ni muda mdogo. Yaani kumbuka pale jana si tulikuwa tunapiga story, sio jana, miaka ishapita miaka mingi, takriban miaka 50,000. Na ndio maana kwenye suratu Yasin Allah kanukula akasema qalu man ba'athana min marqad, watu watakapofufuliwa watasema nani ametuamsha kwenye usingizi wetu? Maana yake walipumzika. Na hiyo ni katika dalili za baadhi ya watu wanakataa adhabu za kaburi, wanasema hii ni dalili, kwa sababu ingekuwa kama wanaadhibiwa kaburini hawangesema nani tuamsha kwenye usingizi wetu. Maana yake inaonekana kama walikuwa wako katika utulivu kwenye usingizi, lakini wakasahau kama kuna wakati hata mtu unaweza ukaota ndoto mbaya ukashtuka kana kwamba umelala kiasi kidogo. Kwa hiyo Uzair Allah akamuuliza ulilala miaka mingapi hapo? Akasema siku moja au kipande cha siku. Qala bal labithta mi'ata am, umelala hapo miaka 100. Akawa kama hakukubali. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ukitaka kupata ushahidi tazama chakula chako na kinywaji chako, havijavunda, havikuoza miaka 100. Vyakula na kinywaji chake Allah kakihifadhi vile vile alivyohifadhi mwili wake. Wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas, tizama sasa punda yako imegeuka mifupa, itakuwa ni aya kwa watu. Wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha, kisha sasa kodoa macho kwenye mifupa, kwani jinsi tutakavyoivisha nyama. Thumma naksuha lahma, tutaivisha nyama. Akatazama jinsi mifupa ya punda inavishwa nyama, akawa aliamini kwamba Allah tabaraka wa taala atafufua wafu. Huyo ndio Uzair. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanamheshimu sana Uzair mpaka wakamuita ni Mungu, na wengine wakamuita kama ni mtoto wa Mungu. Hao ndio Wayahudi. Na Wanaswara ni wale ambao walimheshimu ni Isa, Yesu. Kwa sampuli yote atamheshimu, kama watamuita Mungu, kama watamuita mtume, kama watamuita mtoto wa Mungu, au hao ni Wakristo na ni Wanaswara. Kristo ndio Wanaswara. Hili nalisema kwa makusudi kwa sababu kuna baadhi ya watu wanalichanganya. Sasa mtu akasema tutafarikisha vipi Wakristo wenye wanasema kwamba Yesu au Isa ni mtume na Waislamu? Kwa sababu Waislamu wanasema hivyo. Wanasema tofauti yao ni kwa sababu hawa Wakristo hawamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa Wakristo tunawaita kwamba ni wakafiri, hatuwaiti kama ni washirikina. Wakristo ambao wanamkubali Isa kama ni mtume, si kama ni Mungu, lakini hawamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, au si washirikina, hao ni makafiri. Ndio maana Allah anawafarikisha kwenye Qur'ani, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, hawakuwa wana wa kitabu katika makafiri na washirikina. Kumbe makafiri na washirikina ni watu tofauti, mpaka Allah wafarikisha. Hapa katika tafsiri za hii aya, makafiri na washirikina, makafiri ni wale ambao wanamwamini Isa kama ni mtume, lakini hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao wote ni Wakristo, wakitaka waseme kama ni Mungu, wakitaka waseme ni mwana wa Mungu, hao wote ni Wakristo, na vyakula vyao tunakula na wanawake wao tunawaoa baada ya mzunguko fulani. Tabia gani Allah ametufundisha hapa? Ametuambia eti wa min ahli alkitabi man in ta'manuhu biqintar, wale makafiri washirikina tunataka kusema sasa hivi. Allah anasema miongoni mwao wako ambao ukiwawekesha pesa amana wanakupa. Wa minhum man in ta'manuhu bidinarin la yuaddihi ilayk, na wako miongoni mwao ambao ukiwawekesha amana hawakupi hata iwe ni ndogo, labda illa madumta alayhi qaim, labda umdai kwa ubaya, kwa fujo, kila siku namdai. Hapa mimi nakumbuka faida mbili za haraka. Faida ya kwanza, watu wakiwa wabaya usihukumu wote. Ni makosa sana kuhukumu kabila lote ni libaya. Ili tunapenda kuyasikia haya mambo kwenye jamii au nchi nzima, kuhukumu kama ni wabaya ni makosa sana. Kwanza kwa watu wengi ni wabaya, lakini wako wazuri. Sikia watu wanakuambia Watanzania ni wabakhili, wanakimbiaga wageni. Watanzania hiyo inakuwa ni tatizo. Warundi wana ikramu, na wengine ni wabakhili. Kwa hiyo na vitu makini. Kuna zile lugha tunatumiaga mjini. Nasikia mtu anakuambia basi kuna jipya, wote ni wabaya tu, wote ni wale wale. Kwani ni kwa sababu kuna dosari alipata katika hao watu, anafanya hukumu wote. Hii Allah ndio anataka kutukosoa hapa. Wa min ahli alkitabi man in ta'manuhu biqintarin yuaddihi ilayk, Katika wana wa kitabu makafiri washirikina kuna ambao wana uaminifu, hata uwape pesa nyingi vipi atakurudishia. Wewe kesho atakuwekea. Wa minhum in ta'manu bidinarin la yu'addihi ilayk. Wako ambao hawana uaminifu, hata umpe senti 5 anafanya vurugu, akuwekei. Faida ya pili, na ndio makusudi makubwa, tunajitahidi kuishi na tabia ya kumpa kila mtu haki yake. Ukimwona mtu kuna sifa yake usifiche, usikali unabana unabana. Mtu akiwa na sifa mpe, kwa sababu ukimpa mtu sifa itamuhamasisha kuendelea, hasa ukijua kama huyu mtu hatojivuna katika ile sifa utamsifu kwayo. Kwa hiyo tujifunze hii tabia. Kwa wana wa Afrika ni ndogo, lakini kwa wazungu ni nyingi. Mtu akiwa anafanya vizuri unamsifu, unaambia yale mazuri amefanya. Kisha hapa inaingia Allah anawasifu wakafiri washirikina. Allah anawasifu makafiri washirikina. Na katika hili ni juzu, kuna nafasi ambapo Allah tabaraka wa taala alitukatalia jambo hilo la kuwasifu washirikina kwa ishara, lakini sio kwa uwazi. Akasema kwenye aya ya 28, la yattakhidhil mu'minuna al-kafirina awliya min duni al-mu'minin, eti waaminifu wasithubutu kuwafanya makafiri ni marafiki kinyume na waaminifu. Hii aya inatuambia usinde kuwasifu wakafiri kawaacha waaminifu, kwa sababu kimsifu kafiri maana yake ulimfanya mpenzi, ulimfanya ni rafiki. Allah akatukataza wasifieni waaminifu. Ndio kana mtu anasifu nchi za kizungu anaacha za Kiislamu, hapo hiyo aya inakataza. Lakini katika hii aya Allah akaturuhusu, tunapata faida kwamba inajuzu kuwasifu makafiri kwenye baadhi ya nyanja, ikiwa kwamba kule kuwasifu kwetu hakutusababisha watu wakubali mpaka waache Waislamu. Kwa katika hiyo point haijuzu kuwasifu. Mathalan, kuna wale watu wanajifanya ni wazungu, wazungu wa Afrika, kwenye Afrika hayumo, kwenye wazungu hayumo, la hayuko katika hawa la hayuko, mudhabdhabina baina dhalik, la ila haula wala ila haula. Kuna watu wako hivi, wale Waislamu jina wale. Sasa ukifika pale uko na sifu sifu wazungu wazungu pale, wewe usisifu, inabidi uponde uponde, kwa sababu hapo uko na kwa sifu utakuwa unasababisha waendelee wanapotea. Lakini ikiwa uko katika wakati wa kuzungumza uhakika kwa watu ambao unadhania usalama wao katika kuwaigia makafiri, unaweza ukasifu ukatoa sifa zao, na hiyo basi inaingia katika watu wa bid'a. Watu wa bid'a ijuzu kwa sifa, imekatazwa. Sasa wale watu wa bid'a ambao wanajulikana kama ni watu wa bid'a na wanapenda bid'a na wanachukia sunna, ijuzu kwa sifa. Lakini ikiwa kwenye nyanja ambazo hawatahamasika watu na zile bid'a zao, wanaweza kuwasifu. Au ile shekh wa bid'a anadom, anajua kuzungumza. Ikiwa kama watu kuna waambia kuna usalama nao, sio ende kuambia watu ambao acha nimsikie, nasikia amemsifu, acha niende kumsikia, unampoteza. Na hivyo basi hata mtu muovu hawezi kumsifu, isipokuwa kwa hiyo sharti nimekwambieni, ikiwa ni sehemu ambapo hautawasababisha watu kumwingia. Hiyo ni khuluq na tabia ya kwanza nipenda tuichukue, ambayo Allah tabaraka wa taala ametukumbusha katika aya ya 75. Mara nyingi huwa tuna yakhalifu. Na tabia ya mwisho itakuwa ni kwenye juzu la 4 kabisa, ni aya ambazo tumemalizia, ni aya maarufa sana, inajulikana, na nadhani kwenye tarawih zangu nishawahi kuifasiri, lakini leo nataka niifasiri kwa sampuli nyingine, kwa sababu nilipata kitu kipya kwayo. Aya ya 144, Allah anasema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, Muhammad si isipokuwa ni mtume, kabla yake kuna mitume amemtangulia. Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum, hivi afe hivi Muhammad akifa ndio na nyinyi mfike mnapinda muache dini. Yani maana kana kwamba hii aya inataka kutuambia Padri kufa sio mwisho wa misa. Shehe kufa watu tasali tu. Kwa Muhammad akifa hawezi mkacha swala, hawezi ukaacha dini eti kwa sababu hakuna shehe. Hauwezi ukafanya uovu ukapinda eti si mashehe ndio wanafanya haya, mashehe ndio wanafanya haya. Sasa sisi maamuma hapana, kila mtu ana kaburi lake, lazima upambane. Lakini mimi nakusudia sio hayo. Nakusudia katika hii aya ni kisa ambacho kinajulikana kwenye sheria na huenda hata nyinyi mshakisikiaga, lakini kuna kapointi fulani nakakusudia. Siku Mtume alipokufa sallallahu alaihi wasallam, Umar alipanic, hakuamini kama Mtume anaweza kufa, hakuwa anaitegemea hilo, kwa sababu kuna aya amejivunia nayo kwenye Qur'ani Umar radhiallahu anhu. Allah anasema katika sura An-Nisa, itakuwa ni juzu la kesho kutwa inshallah. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla yake kwanza, kabla ya hiyo aya akamwambia inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Allah hatazulumu hata punje. Allah hazulumu punje, yani jambo lolote utalifanya Allah hatakudhulumu. In taku hasanatan, na ikiwa ni jambo la uzuri umefanya, yudhaifha, Allah atalizidisha. Sio kama hizi tarawih zetu, walillahi alhamd, mwaka jana tumesali, labda mwaka juzi na huu mwaka ukizoea zoea hivi utaona kama ni kitu cha kawaida, lakini Allah hatakudhulumu, utalikuta, wala Allah hatusahau. Kisha in taku hasanatan yudha'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azim fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kila umma tutamletea shahidi, tutaleta shahidi wake, na wewe Muhammad utakuwa shahidi wa umati wako. Sasa Umar aliposikia Muhammad atakuwa shahidi wa umati wake, akasema kwamba shahidi maana yake nini? Shahidi si kushuhudia. Akasema kama atashuhudia mpaka kiyama, atabaki mpaka siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani mpaka hivi sasa tungekuwa tunaenda Maka kumtembelea Mtume, Madina kumtembelea Mtume, tunaenda kuchukua elimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ingekuwa ni neema, na huyu ubishi ungepunguka, japokuwa angekuwepo ubishi, na hizi kundi kundi zingepunguka, lakini zingekuwepo, kwa sababu ni ahadi ya Allah kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima umati wako utapasuka. Hata yangebakia Mtume sallallahu alaihi wasallam ungepasuka. Kwa kifupi, Umar akasema kama Mtume hafi. Na siku wanashuhudia kwenye chumba cha Aisha, Mtume kabisa anafanana waliokufa. Ewa Mtume amekufa. Umar anakataa hakufa. Ewa na Umar, njoo basi ujionee, kushuhudia kwa Toma, kusadiki kwa Toma. Umar akasema si sadiki ya Toma wala ya Thomas. Mimi nakwambieni hivi, hakuna mtu atakayesema kama mtume amekufa isipokuwa nakata kichwa, huyo ni munafiki. Sasa wanadamu ndio jinsi tulivyoumbwa. Akiwa mtu mwenye heshima akisema hata kitu cha uongo na akakikazia, tunaona kama ni ukweli. Wakamwambia basi Umar, tufundishe basi. Sisi macho yetu yanaona kama amekufa. Sasa wewe macho yako yanaona kama amekufa. Tuseme aje? Umar akamwambia semeni kama alifanya ile sistemu ya Musa. Musa, Allah anasema kwenye sura Al-Baqara, idh wa'adna Musa 40 laila. Musa alienda, walimtuma, alienda kwa Mola wake siku 40, akamkosa, akarudi. Na yeye anamwambia hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kwa Mola wake atarudi. Sasa tukasema sisi tuseme hivyo hivyo, utafanyaje? Tunasema hivyo hivyo, maana tunaogopa panga. Wakasema hivyo hivyo, bwana Mtume akufa. Lakini kwa kundi la kataa, lazima itakuwa kundi mbili lazima. Kuna kundi na Umar tunamheshimu na ana nguvu kweli, lakini hapa alipiga pancha. Tunaogopa kusema waziwazi kwa sababu tukisema waziwazi atatupiga mapanga, lakini hapa kakosea. Lakini kwa ni kundi lidogo, lakini kundi likubwa liko pamoja na Umar kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni Umar. Umar ambaye alisifiwa na sifa nyingi.
Sababu nyingine, Umar alikuwa haki mara nyingi inakuwa pamoja naye, hata pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati anazozana na Mtume, wahi unakuja msakuti Umar. Naweza kukumbusha kitu ambacho Umar atafautiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Viko vitu vitatu na mimi kitu cha kwanza ambacho Umar na Mtume walitofautiana, wahi ukaja ukamsapoti Umar.
Kuhusu wale makafiri waliteka mara wale makafiri wenyewe sema wawaue
Vita Badri, Suratul Anfal, juzu la tarehe 8 takriban. Ngoja kidogo. Wale makafiri wa Badri waliokamata kama 70 wakina Suhail bin Amr na wengineo. Mtume na Bakar wakamili kwenye upole, kwa sababu Mtume na Bakar walikuwa na upole wapole, tuwaachie tupatie watoe fidia, tuwe na nguvu. Lakini Umar akasema alikuwa chinja wazee, sio korofi hao. Mtume akachukua rai ya Bakar, wakawaacha, akachukua fidia. Allah akashusha aya, akamlaumu Mtume na Bakar na masahaba wote wenyewe walikuwa upande wa Mtume. Kwa sababu tunamfanya tutachukua hiyo point. Asante. Cha pili, makamu Ibrahim tofautiana Umar na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Maqam Ibrahim.
Umar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini hivi ushamaliza kutufu au sali rakaa mbili hapo? Kwa sababu naona ni kitu kizuri unatufu, unatoka bila kusali. Mtume akamwambia sijaambiliwa na Allah, lakini naambia tafanya. Takhidhu min maqami Ibrahima musalla, aya kateremka. Takhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanya sehemu ya Ibrahim sehemu ya kusali, kama jinsi Umar alivyosema. Viwili hivyo. Cha tatu, mimi hapa kwenye kichwa changu nahudhuriwa na viwili, vinakuwa vinne. Cha tatu, kwa mtu atasema cha tatu nimesahau. Nyote si kwenye Zoom, si huko, kwa nimesahau. Nakumbuka, tusirudi kusahau. Kwa sababu mara nyingi ukimuuliza mtu swali likamshinda, ukimpa jibu ni vigumu kusahau. Cha tatu ni katika sura At-Tauba. Huwa Abdullah bin Ubay bin Salul aliyekufa, ule munafiki, kichwa cha wanafiki. Mtume akajiandaa kwenda kumsalia. Umar akamwambia hapana, hapana, basi kukubali. Mungu alifanya ujamaa. Unasahau jinsi alivyomtukana mke wako kamchafua Madina nzima, kamvua nguo. Subhanallah, wale mtume yake alikuwa hana nyongo Sheikh. Badili ya yeye ndio awe na ule msimamo wa Umar wa kuwa hataki kumsalia mpaka abembelezwe. Kawaida ndio hivi tunapokuwaga sisi. Ikiwa mtu anagombana mwenzake kusema samehani mpaka abembelezwe, kama kukudike kila siku yenyewe ndio yenyewe. Lakini Mtume swalla salam anaenda kumsalia Abdullah bin Ubay bin Salul na vituko vile alivyofanya, mpaka kuna wakati Mtume anaenda kumtembelea yuko kwenye sakaratul maut, anamwambia wewe, nilikwambia acha kuwatii Wayahudi. Kwenye sakaratul maut anafanya ugararizi. Sasa mtu afanya ugararizi kwenye sakaratul maut, anaambia sasa ningeacha kuwatii Wayahudi nikakutii wewe ndio singe. Mbona Saad bin Muadh sasa anakupenda wewe, anachukia Wayahudi, sasa alikufa. Subhanallah. Kwa hiyo Umar akamwambia Mtume usimsalii huyu ana vituko. Mtume akamwambia sijakatazwa, nikikatazwa nitaacha. Kwa hiyo pole Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamsalia, aya kateremka kwenye sura At-Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mat abadan wala taqum ala qabrihi, usimsalii yeyote atakayekufa miongoni mwao wala usisimame kwenye kaburi lake. Na jambo la mwisho la nne, maadamu la tatu mkuliweza, sasa kama la nne mtaliweza. Jambo la tatu la nne, Umar aliwahi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, humu ndani kwako panaingia watu wazuri na watu waovu. Kuna wengine wanakuja na shari humu, ungeweka pazia. Mtume kama sijaambiliwa. Aya kateremka, idha saltumuhunna mataan fasaluhunna min wara hijab, katika sura Al-Ahzab, weka pazia, weka hijab. Ikawa ni hasa kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anaenda kuwatembelea lazima aweke pazia. Almuhimu, Umar anawakatalia hizi zote, hivi vyote vitu ambavyo sifa za Umar watu wamezijua. Ndio akasema huenda na hili la leo Umar kusema mtume hakufa, huenda kuna haki, tunamkubalia. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akaja, kwa sababu Abu Bakar hakuwa pale Madina, alikuwa kwa mke wake wa pili, ilikuwa ni pembezoni mwa Madina. Sasa alikuwa anategemea kama mtume hafi, alikuwa anaona mtume ameshakuwa na afya nzuri, ndio akaenda.
Kuna mtu anataka kusema Abubakar na yeye mnasema anampenda Mtume sana. Anampenda Mtume. Anaenda kwa dafu lake anamwacha Mtume anataka kufa. Ni pale penye kabla Mtume hajafa kwa siku moja, Mtume alifika anakuwa na nafuu. Na hivyo ndio gesi mtu akitaka kufa anakuwa hivyo. Mtu akitaka kufa unamuonaga kwenye ugonjwa ametepeta, sababu huyu mtu ugonjwa haumuachi. Lakini ukimwona tu anakuwa na kanafuu, unajua anakata mara nyingi. Sasa Abubakar alipoona anakuwa na nafuu, akajua huyu anapona. Kaenda kwa mke wake wa pili. Aliporudi hivi Mtume Abubakar anaingia kwenye uwanja pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakutana kundi ziko mbili, kundi likubwa, wengi wao ni vijana wako pamoja na Umar. Mtume akufa. Kundi lidogo la wazee, wazee wa busara. Hapo ndio nakusudia, nifuateni vizuri. Kundi likubwa liko pamoja na Umar ni vijana. Mnaweza mkaniambia Umar alikuwa na miaka mingapi hapo takriban? Ndio anataka kuingia 50. Asante. Mbona mbishi? Unataka kumpa ngapi? 30? Anataka kuingia 50. Hajakuwa mzee. Bado angaliki kijana. Anataka kuingia 50, hajakuwa mzee. Sasa na vijana huwa wanamili kwa rai ya vijana wenzao. Na vijana mara nyingi huwa wanakuwa wanaenda na joto, wako na haraka. Umar akasema Mtume akufa. Kundi likubwa sana linakuwa ni vijana. Vijana wako wengi mara nyingi, wazee wanakuwa ni wadogo. Huko wazee ndio wengi. Sasa ikawa wengi wako pamoja na Umar kwamba hakufa. Na sisi tuko pamoja na Umar, atakayesema amekufa ni ule uzee unafiki unafiki. Ule uzee utakufa na mwenyewe. Sasa ule uzee ukafika unajikalia zao pembeni, kimya, hawezi kukubali hivi hivi. Anasema Umar hapa alikosea, lakini nini atafanya ukorofi, tunamwacha. Wakawa walimwacha. Abubakar alipofika pale akaona kundi la wazee linakataa. Tena lilio kundi la vijana linakubali. Abubakar unamkadiria miaka mingapi? 60. Maana babake miaka takriban mitatu ajifie, maana na yeye ni mzee. Ashakuwa mzee. Atakuwa kundi la gani? Atakuwa kundi gani? Atakuwa kundi la wazee na Umar ni rafiki yake kipenzi. Hawaachani shehe, yeye na Umar waachanaje? Utamili kwa fikra ya mzee au utamili kwa fikra ya rafiki yako?
Imegongana kidogo. Lazima Abubakar ataka afundishe Umar. Kwa mara nyingi sana alikuwa Umar kwa mambo yenyewe kwa kikazia, Umar anamrekebisha, Abubakar anamrekebisha. Ndio maana akaitwa bora.
Anatufundisha sasa Abubakar. Hakuwa kwenye kundi hata limoja. Tabayana. Hii ni faida ya kwanza nimekusudia katika hichi kisa. Hakuwa kwenye kundi lolote. Unajua kwa nini? Hauwezi kamili kwenye kundi hujakuwa na uhakika. Kana kwamba Abubakar anatufundisha, mkiona watu wanagombana jifunike shuka lala. Hii tabia haiko kwa leo. Mke na mume wakigombana, kuna kundi la kwa mume. Kwa sababu wanaume mara nyingi wako upande wa mwanaume. Kwa sababu ni mwenzao, mwana una mke wa siku hizi ni problem, catastrophe. Akiwa wanawake na wenyewe wako upande wa, na ndio maana leo utakutana mara nyingi ni ukija kwenye kundi la wanaume ndio utaona wanasema wanawake vibaya sana. Na ukienda kwenye kundi la wanawake wanasema wanaume vibaya sana. Wanani wabaya? Sasa Abubakar atufundisha kitu tuishi nacho tukufu Kiislamu. Hakuwa kwenye kundi la rafiki yake Umar. Na wanadamu sisi tumemili kwenye upande wetu. Upande huu ni upande wangu, ndio tumemili. Hakuwa wala hakuwa kwenye kundi la generation yake la wazee. Akaingia mpaka kwa Mtume sasa. Na bahati nzuri Mtume alikuwa alifia kwenye chumba cha binti yake. Anaruhusiwa kuingia hata bila hodi. Kaingia Mtume kwa Aisha akamshinda yule pale kitanda. Amefunikwa shuka. Akamfuata. Siku nzito sana. Akamfunua uso. Akahakikisha kwanza. Akatizama uso wa mtu aliyekufa. Abubakar ashakuwa mtu mkubwa mzee, ashagaona wenye walikufa sana. Hiyo tekniki anaijua. Akamkagua mtume vizuri, akachunguza kama atashika humu, kama akagundua mtume.
Akafika na mbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye shavu la kulia. Hiyo ni dalili ya kujuzu kumbusu maiti kwa kumuaga. Kisha akadondosha machozi. Rafiki yake ambaye mara nyingi alikuwa halali isipokuwa yuko naye amekwenda. Alikuwa kila nafasi akiingia Abubakar alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mara nyingi Abubakar ndio mtu wa mwisho kutoka kwenye nyumba ya Mtume. Anahakikisha pale Mtume anaona Mtume anataka kulala ndio anatoka. Hii ndio kisha alikuwa anaishi hivyo. Alikuwa ni wa mwisho kutoka kwa Mtume sasa. Na ni wa kwanza kuwa na Mtume. Maana alikuwa anampenda Mtume kuliko kila kitu. Sasa amekufa huyo mtu, chozi likamdondoka. Akasema ya maneno, laqad dhuqtaha, uliuonja, umeuonja umauti na hautauonjaga tena. Akatoka Umar na upanga wake, kwa sasa wale wazee wanasema kama Mtume amekufa. Abubakar akamsema Umar, akamwambia Umar, kaa kimya. Umar akamwambia hapana, si kaa kimya. Ameshapaniki Sheikh. Wakati wa jazba nakwambiaga usimfuate mtu kamshauri, mwache kwanza jazba iishe, acha kwanza atulie. Kana kwenda utamtolea aya hadithi anaweza akakufuru hata mtu akwambia nitolee aya wako, kwani hasira. Na hiyo ni kufuru, tolee aya wako, huyu ni ukafiri. Kwa kiona mtu kuna jazba na hasira, mwache kwanza. Umar kaa kimya, sikai kimya, anamgarazia Abubakar. Umar kaa kimya, sikai kimya. Mmoja atasema kama mtume amekufa, anakufa na yeye. Abubakar kana hutaki nisikie, akawageukia watu. Nisikie nini sasa watu? Nisikie ni mimi. Watu wote wakaacha kumsema Umar, wakamsema Abubakar. Akasema maneno mazito, khutba ya maajabu. Akasema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Yule ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad ajue amekufa. Umar amtazama Abubakar yuko anasema kwanza, anaanza kuregea regea kwanza, lakini hasira zinampanda. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, ambaye alikuwa anamwabudu Allah, Allah yuko hai hafi. Umar amekasirika na mkhalifu, lakini akafanya tu hii aya, wa ma Muhammadun illa rasul, Muhammad ni mtume, kabla yake walimtangulia wengine. Afa immat, akifa au kutil au akauliwa, inqalabtum ala aqabikum, mnaritadi. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, atakayritadi akabadilika hamzuru Allah yoyote. Allah anamgoja. Umar akafika anaanguka chini akalia. Kisha Umar anasema kana kwamba hii aya ndio inashuka, na alikuwa anasoma kila siku, kana kwamba ndio inashuka. Na ile inatokeaga Sheikh, unaweza unasomaga aya na unajua Kiarabu, lakini huzingatii maana yake mpaka pakitokea tokeo. Na ni muujiza wa Qur'an. Ibn Abbas aliyeshuhudia kisa anasema hakuna nyumba hiyo siku katika nyumba za Madina isipokuwa wote walikuwa wanasoma hiyo aya. Umar akatepeta, kaanguka chini. Tupata faida ukiwa huko kwenye haki, haki ikikujia badilika, usikazani. Wanasemaga la an takuna dhanaban fi alhaq khairu min an takuna ra'san fi albatil, qawli Ibn Mas'ud. Kuwa mkia kwenye haki ni bora kuliko kuwa kichwa kwenye batili. Kuna watu wanajipiga kifua, mimi sifataki kumbo, mimi sifataki kumbo. Bwana, ili jambo lizuri watu wanafanya, sifataki kumbo, mimi niko kivyangu. Ni tabia mbovu. Watu kwenye haki, hata kama sio waliazilisha kwa pamoja nao, ndio siku mara wafanye. Mahali ushahidi hapa, watu wote wakamwacha Umar wakamfuata Abubakar. Kuna faida gani hapa? Faida kubwa ambayo nimechukua kwa shekhe wetu Shekhe Ruhaili, Allah mhifadhi, anasema hii ni dalili kwamba pindi utakapomuona kijana na mzee wanatofautiana, mzanie sana kheri mzee, hasa ikiwa tuanze kwanza nyanja ya dini. Pindi utakapoona washehe wazee wanakataa jambo, washehe vijana wanalikubali, au aksi kwa upande wa wazee mara nyingi wanakunya, kwa sababu jarabu alhaya, wamejaribu maisha. Ukichanga ule uzee wao, ule umri wao, ukachanga na ile elimu yao, wanakuwa kwa makini.
Ndio maana ukisikia hizi vurugu vurugu za vita vita, sijui jihadi huku na huku, utakutana wale washekhe wazee wazee, sawa sawa shekhe wa Saudia kina Shekhe Ibn Baz au kina Shekhe Ibn Uthaymeen, kina Shekhe Al-Fauzan, Abbad, wale walikuwa wanawaambia vijana hizo sio jihadi, haya mambo ya kujiripua acheni. Lakini utakutana washehe wadogo wadogo wale vijana vijana walikuwa na hamasa, lazima tupigane jihadi, hao wazee wanataka kufa ni waoga. Hiyo ni ya kwanza. Pia hata kwenye haya mambo ya kubidiisha mashehe, utakutana wenye walivalia njuga fulani ni mtu wa bid'a, ni vijana vijana, lakini wale wazee wako kimya kimya. Kwa nini? Wanatarajia, wanaenda taratibu. Na hata kwenye mambo ya kidunia, sio ya dini tu. Hivyo ndio Sheikh Suleiman anasema hata mambo ya kidunia, mimi nasikia kauli ya wazee mara nyingi, basi akisema kitu kwenye mambo ya kidunia kwa makini sana, wanakuwa wanapatia mara nyingi kuliko vijana. Ndio maana mshairi wa Kiarabu akasema innal umura idha dabbaraha duna shuyukhi tara fi ba'dhiha khalala, vitu vingi vikipelekwagwa hakuna wazee, hautakosa kuona upungufu ndani yao. Si sema kama ni wazee wote, lakini wazee wengi, maana kwa hata wazee wengine wajinga sana wenyewe sana zeeka. Kisha hapo darasa la leo, kama maswali madogo, karibu.
Sheikh, umesema eti watu watatu dua haipandi.
Naam. Naam.
Yaani umesema kwa mtu mwenye kuandika deni,
Naam.
kama mtu amesahau kuandika kwa baadaye ule mtu akamdai akalipa, amsamehe sababu ya yaani dua yake kwanza
Mtu ambaye alifanyaje?
amesahau kwanza.
Aya, ukisahau kuandika unasameheka. Ukisahau kuandika unasameheka kwa sababu kuandika ni sio wajibu. Kuandika sio wajibu, na ndio maana Allah kwenye aya ya baada ya hiyo akasema wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, ikiwa mko safarini hamkupata mwandishi, farihanu maqbuda, basi iwe weka ponyi rehani. Unajua ponyi, unasheta kitu ponyi, unasheta kitu, wakikuletea ile amana yako na unarudisha, na kama ni chenye kuchunga pesa yako. Kwa hiyo ukisahau umesameheka, ukisahau umesameheka. Hapa masala penye yako, unachukua pesa yako nyingi unaenda kumpa mtu anakudhulumu, dua ipandishe. Ukitaka kumpa mtu hela nyingi inabidi uandike, uweke washahidi, kesho asikudhulumu. Tuseme leo na mwandiko anadhulumu ni baadhi ya nchi, lakini wewe weka huyo mwandiko ni vizuri.
Kuna mtu.
Kiwango cha hela nyingi ambazo wakikudhulumu maisha na yanacheza. Kuna zile hela ambazo hata unataka kusamea unaikaa hivyo, unataka kusamea, sio sasa hivi. Yo, samea, sio sasa hivi. Hizo pesa kama hizo. Naam, ahsant. Tuna desturi ya kufasiri dua. Katika dua tumeomba leo ilikuwa ni zile dua nabawi. Tumekithirisha sana zile dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinakusanya khairai dunia wal akhirah, khair za dunia na akhira. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. E Allah, tunakuomba khairi zote tunazozijua na tusizozijua, za haraka hata zitakazochelewa. Tunakuomba tukinge na shari zote ambazo tunazijua ambazo tuzijui, za haraka hata zitakazochelewa. Hii ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakithirisha sana hiyo, na sisi tuko tunakithirisha, itakuwa ni vizuri. Na tukasema dua, Allahumma inna nas'aluka aishan qarra, ya Allah tunakuomba maisha utulivu na stress, wa rizqan dar, na riziki ya kudumu ya kuzunguka. Kuna ile riziki mtu unabana unabana haupati, lakini ukitoa ndio zinakuja zingine. Wa amalan barra, na tunakuomba utupe vitendo vya uchamungu, vitendo vizuri. Kisha tukamwomba Allah dua nyingine, Allahumma taqabbal taubatana, ya Allah tukubalie tauba yetu. Sisi tuko katika mwezi ambao tunahitaji Allah tusamehe.
Waslul sakhaima sudurina, tuondolee fundo kwenye vifua. Wakati mtu anakuwa na fundo, yani haupendagi kusikia neema kwa mwenzako. Kwa nini? Kwa nini? Yani utamani mwenzako asiwe na neema, yani unataka wewe kila siku wewe. Lazima na mwenzako aone na vitu. Kama uko na elimu, si lazima elimu wewe nayo peke yako. Kama uko na pesa, si lazima. Kama umefaulu, si lazima ufaulu wewe. Na wengine, neema za Allah ni pana. Kisha tukasema wathabit hujjatana, thibitisha hoja yetu. Tukitoa hoja ithibiti. Wakati mtu anatoa hoja inakuwa kama kauli ya mshairi, jabalu thalji talasha hinama raa ainai shams, eti mlima wa barafu huwa unakuwa na yayuka unapoona jua. Kisha tukasema wasadid alsinatana, ya Allah elekeza ndimi zetu. Yani tunaposema tu tunasema yenye yako sawa sawa, sadid alsinatana wahdina li ahsani al-akhlaq. Hii ndio muhimu kwenye nyeti kweli, tuelekeze kwenye tabia njema. Innaha wahdina li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta, tuelekeze kwenye tabia njema, haongozi kwenye tabia njema isipokuwa wewe. Tabia njema zimetoweka kwa leo. Wasrif anna sayi'aha la asrif anna sayi'aha illa anta, na utukinge na tabia mbovu, anayekinga tabia mbovu ni wewe Allah tabaraka wa taala. Hizo ni baadhi ya dua. Naam, karibu kwenye Zoom. Karibu Rashmi, karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Ustazi, mi kuna rafiki yangu ambaye niliweza kumwambia kuhusiana na vitu ya kufunga, kuhusiana na kuomani. Sasa yeye tukawa tunakuwa na mabishano kidogo. Yeye anaambia kwamba hii nchi ni nchi ya nani hii ya watu wenye ni Wabatwe. Yaani mimi namwambia kwamba hapana, Saudia na Omani hawezi kuwa sawa, sababu Saudia ni Wasuni alafu Omani ni Wabatwe, hawezi wakawa sawa. Sasa akaniambia hapana, hata kama iko hivyo, hiyo nani hiyo nchi yenyewe mko huko ni nchi ya watu wa bid'a. Sasa ndio kwa nataka nieleweshe kuhusiana na hapo. Yeye anakuambia kwamba ukiendelea kushirikiana nao hata imani yako unayo inaweza ikashuka chini. Kasema hapana, sio kila watu wote ni wa bid'a. Sasa hapo umegusia kwamba sio kila mtu ambaye utakayemhukumu unahukumu kila kitu, no. Sasa ndio kwa nataka na mimi nieleweshe kuhusiana na hapo.
Naam. Naam, maibadhi ni watu wa bid'a bila shaka. Maibadhi ni watu wa bid'a bila shaka, na kushirikiana na watu wa bid'a ni jambo halikubaliki, hasa ikiwa ni mtu sio mwanailmu. Ikiwa mtu sio mwanailmu haikubaliki kushirikiana na watu wa bid'a, wanaweza kuingiza kwenye bid'a zao na wanaweza kupunguzia imani kama kisa alivyosema huyo aliyokuambia. Na lakini sidhani kama Omani yote ni watu wa bid'a, sidhani, japokuwa sijapaenda. Kama mtu akiwa amefika Omani kwa watu wa sunna sawa, hatumlazimishi atoke katika hiyo nchi. Lakini ikiwa kama mtu amefika Omani kwa watu wa bid'a, ndio pia anaishi nao na bid'a zao anazishuhudia, inaweza kumfikia naye kwa mtu wa bid'a akizubaa, tunamshauri afanye sababu za kwenda kushirikiana na watu wa sunna au kutoka katika hiyo sehemu aende sehemu nyingine ya watu wa sunna. Naam, Saudia ni watu wa sunna na Oman ni watu wa ibadhi. Huenda ni kwa sababu ya hii tofauti iliyopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wao wamechelewesha na Saudia ikaharakisha. Naam, nimewahi kusema kwenye baadhi ya audio au baadhi ya darsa kwamba na hilo ni katika sababu ya kutofautiana, na lenyewe hilo ni katika sababu, kwa sababu miono ni tofauti. Na mtu akiwa Omani itabidi afate ile saumu ya watu wa Omani, sifati ya Saudia na iko Omani. Na mtu ni vizuri kumalizana na watu wa bid'a mapema, hata ukiwa Saudia. Saudia pia kwa watu wa bid'a, lakini wadogo. Kama gesi Oman watu wa sunna ni wadogo na Saudia watu wa bid'a ni wadogo. Unaweza kaenda Saudia wajikutana wameshirikiana na watu wa bid'a, hapo tunakwambia utoke ile nchi au ufanye sababu za kuwa na watu wa sunna, za kushirikiana na watu wa sunna. Wallahu a'lam. Allah zaidi.
Swali nasemaje? Uko na ndugu zako, uko na ndugu zako maibadhi wa roho nzuri na tabia nzuri.
Kwa kuwa sambamba
Ikiwa kama ni msikiti wanataka kutengeneza wa kiibadhi, usisimama nao,
utajua.
inatokamana. Mfano wanataka kutengeneza msikiti Omani, moja kwa moja inaonekana kama msikiti ni wa ibadhi, au wanataka kutengeneza msikiti Tanzania, watu wa sunna Tanzania, lakini watu wenye si wa sunna ni wengi Tanzania, lakini nakwambia hii ni amal khairi, tunataka kutengeneza msikiti sehemu fulani hakuna msikiti, Waislamu hapo hawana msikiti. Kisha naona nakwambia utatafutia maimamu au utatafutia, wanakuonyesha maimamu ambao ni watu wa sunna. Moja kwa moja mfano kama msikiti ni mzuri, watu wa sunna wanafanya zani wa khair. Kwa kifupi, haijuzu kushirikiana nao isipokuwa kwenye mambo ambayo ni mazuri, na labda kama ukiwa unategemea kwamba ukishirikiana nao unaweza kuwaelekeza watu wa bid'a na unawazania khair, au nikishirikiana nao naweza nikawaongoza kwa dawa kubadilika na juzu, au mfano hawajakuita kwenye mambo yao ya bid'a, au unajua habari za bid'a, hawakuhamasishi, unashirikiana kwenye mambo fulani ya ambayo yanahitajika, au unaweza kushirikiana. Mfano kama hao makafiri, unaenda kazini kwa makafiri, haijuzu kushirikiana makafiri. Haya, kazini sasa unatumika vipi? Na ni kazi zao. Na watu wa bid'a ndio hivyo, unaweza kushirikiana mambo ambayo yako mbali na habari za bid'a zao, kama mambo ya kidunia, baadaye mpaka usalama. Na ndio maana hata hizi kazi za huko unaweza kwenda kazini kwa tena kumshia, utamwambia mzungu, sasa mimi na hewa kazi yenu kwa sababu kwa kumshia. Haieleweki. Aisha Mgwago, karibu. Ila mtu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
salama.
Jazakallahu heri shehe kwa kunisalisha tarawih miaka 3 niko hapa sasa Irlande, wallahi ala kujaze heri shehe wangu kwa kweli, mpaka nimejisikia kulia wallahi.
Amin.
Nilikuwa nimekaa nasema ati napata darasa, he, naona unasimama kubwa kumbe tunasali. Wala umenifanya kitu cha maajabu kweli.
Umesali kwa sala yangu?
Hey,
Umekosea.
kweli.
Naam.
Basi nilikuwa ni darasa, nilikuwa nimeshakaa nimejiseti nakaa, lakini nikaona tunasali. Basi nikawa sijasali hata Isha, nikasema "Ah, mwani sali basi Isha mbio mbio ni kumbe ni tarawih tunasalishwa." Hey, nimekufuata, nimesali na wewe.
Siku nyingine usifanye hivyo kwa sababu kusalia kwa kufuata TV au kufuata simu na imamu hayuko hapo haikubaliki.
Mm, mm. Naam. Mashallah, mashallah. Sasa ilikuwaje sasa? Mm.
Leo tunataraji Allah akupe thawabu, lakini siku nyingine usifanye hivyo. Siku nyingine unaweza kufuata tu na unafaidika, unasikia Qur'ani hivyo, lakini usisali.
Naam. Naam. Ah, Allahu Akbar. Basi swali langu ilikuwa ni hivi, wakati unamalizia witri, mimi nimezoea na gisi nafanyaga mimi kawaida nikisali na watoto hapa, wakati wa rakaa ya mwisho nakaga nasoma sura tatu, lakini naona umesoma moja hapo, mimi sikuelewa.
Naam.
Naomba unieleweshe ili nisirudi kufanya tena gisi nafanyaga kama unanielewa.
Mashaallah, mashaallah. Swali zuri kwa na hiyo imethibiti. Ipo hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna wakati mara nyingi rakaa mwisho kwa kusoma kul huwallahu ahad, lakini kuna siku alikuwa anaongeza na kul a'udhu falaq na kul a'udhu bi nas.
Naam, ndio nafanyaga mimi hivyo, lakini nimeona maajabu.
Na hata sisi tarawih mwanzo yote nakubalika.
Mm, mashallah Sheikh.
Naam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.